Iran imesema kwamba itaongeza bajeti yake ya ulinzi katika mwaka wa fedha wa 2025. Bajeti ya ulinzi ya Iran itaongezwa mara tatu katika mwaka huo wa fedha wa kalenda ya nchi hiyo ambayo itafanyika mnamo Machi mwaka 2025 na ni kwa zaidi ya asilimia 200, na ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Iran Fatemeh Mohajerani ambaye alizungumza hayo siku ya Jumanne, siku ya leo. Katika bajeti ambayo inapaswa kugharamia gharama zote za nchi, juhudi zote zililenga kukidhi mahitaji ya ulinzi wa nchi. Suala hili lilizingatiwa kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo tumeshuhudia ongezeko kubwa la bajeti ya kijeshi kwa zaidi ya asilimia 200, Mohajerani aliuambia mkutano na waandishi wa habari kama alivyonukuliwa na mashirika mbalimbali ya habari ambayo yameeleza habari hizo. Teheran inapanga kuongeza kwa kiasi kikubwa bajeti yake ya kijeshi baada ya Iran na Israel kubadilishana mashambulizi katika miezi ya hivi karibuni. Iran ina zaidi ya wanajeshi 600,000 wanaofanya kazi na baadhi ya askari wa akiba 350,000. Msemaji wa serikali ya Iran Fatemeh Mohajerani siku ya Jumanne amesema uongozi wa taifa hilo umepanga kuongeza bajeti yake ya kijeshi kwa karibu asilimia 200. Tangazo hilo linakuja huku mvutano na hasimu mkuu Israel ukizidi kuongezeka na baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi yake. Ilichokisema Teheran. Ongezeko kubwa ambalo linafika asilimia 200 limeshuhudiwa katika bajeti ya ulinzi wa nchi, Mohajerani alisema bila kufafanua. Iran na Israel zimefanya biashara ya makombora kwa miezi kadhaa huku Israel ikishambulia Iran siku ya Jumamosi kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la Iran dhidi ya Israel la mnamo Oktoba mosi mwaka huu. Teheran siku ya Jumatatu ilisema itatumia zana zote zilizopo kujibu mashambulizi ambayo Israel ilisema ni kinyume na malengo ya kijeshi. Iran tayari ina moja ya wanajeshi wakubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Iran tayari ina moja ya wanajeshi wakubwa zaidi. Iran tayari ina moja ya wanajeshi wakubwa zaidi katika Mashariki ya Kati ikiwa na zaidi ya wanajeshi 600,000 na wanaofanya kazi na karibu askari 350,000 ambao ni wa akiba ambao hutumika katika dharura kama ambavyo jeshi hilo linaeleza. Hata hivyo, bajeti ya nchi hiyo wakati huu inaongezeka na ni kutokana na hali iliyotokea siku ya Jumamosi, wakiamini kwamba pengine bajeti ndogo ya jeshi lao huenda ikawa pia ni moja kati ya changamoto zilizosababisha kushambuliwa na Israel, lakini wanaamini ongezeko la bajeti katika nchi hiyo itaweza kusaidia pia ufanisi katika jeshi lao, lakini si ufanisi tu, lakini uwezo wa kujilinda katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Katika mwaka wa 2024 bajeti ya ulinzi ya Iran ilifikia dola bilioni 16.7 ambayo pia ni ongezeko la asilimia 20 kutoka mwaka uliopita na ilijumuisha asilimia 25 ya bajeti ya kitaifa kulingana na data iliyochapishwa hivi karibuni na Iran Open Data Center. Ongezeko hili kubwa la matumizi ya kijeshi linakuja wakati uchumi wa Iran unakabiliwa na mfumuko wa bei unaoongezeka na kupungua kwa uwezo wa ununuzi. Na hivyo bajeti itakayoongezeka ambayo wanadai itakuwa ni zaidi ya asilimia 200 itafikia zaidi ya dola bilioni 51 ambazo zitatumika katika jeshi. Hata hivyo, Iran haiko peke yake katika kuyapa kipaumbele matumizi ya kijeshi huku kukiwa na changamoto za kiuchumi. Mtindo huu unaakisi matukio duniani kote, huku nchi kutoka Asia Magharibi na sehemu nyingine za Asia hadi Ulaya na Marekani zikiongeza bajeti zao za ulinzi ili kukabiliana na mizozo inayoongezeka na kuongezeka kwa vitisho vya usalama. Mienendo ya kikanda ya kimataifa pamoja na ongezeko la matumizi ya ulinzi ya Iran haliwezi kuchambuliwa kwa kutengwa. Kuongezeka kwa vita vya Israel dhidi ya Gaza na Lebanon pamoja na ushindani na nchi kama Saudi Arabia kuna jukumu muhimu katika kuunda vipaumbele vya ulinzi vya Teheran. Israel ambayo hivi karibuni ilimuua Ismail Haniyeh wa Hamas pamoja na baadhi ya viongozi wengine akiwemo Bwana Hassan Nasrallah wa kundi la wapiganaji la Hizbullah, lakini pia na viongozi wengine ambao wameuawa katika siku za hivi karibuni. Hili ni tishio kwa Teheran na imesema kwamba vitisho hivi vinazidi kuongezeka. Hata hivyo, baada ya mashambulizi yake Oktoba mosi ambapo ilirusha makombora hadi Israel, wakati huu Israel imelipiza kisasi, na hili sasa linaifanya Teheran kufikiria upya juu ya ongezeko la bajeti katika ulinzi.
Hii inachangiwa kwa kiasi kikubwa na kampeni yake huko Gaza ambayo imeshuhudia nchi hiyo ikidondosha zaidi ya tani 70,000 za vilipuzi kwenye ukanda huo katika muda wa miezi 6. Inadaiwa kwamba nchi hiyo imeyatumia makundi ya wapiganaji ya Hezbollah, lakini pia Wahouthi pamoja na kundi la Hamas kutoka Gaza. Inatazama njia mbadala ya kuweza kujilinda dhidi ya Israel na imeapa kwamba italipiza kisasi kutokana na mashambulizi ambayo yametokea siku ya Jumamosi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Iran. Inahitaji kuongeza bajeti yake kutoka dola bilioni 16 hadi dola bilioni 51, na hii yote itakuwa katika sehemu ya ulinzi tu. Bajeti hii itakuwa ni mara tatu ya bajeti ya mwaka uliopita. Ikumbukwe bajeti ya mwaka uliopita, kwa maana mwaka huu unaoisha, ilikuwa imechukua asilimia 25 ya bajeti yote ya nchi nzima, na hivyo wakati huu bajeti hii itatokana kwamba wataipanga itakuwa kiasi gani, lakini itakuwa ni mara tatu ya kile kilichokuwa kwa bajeti ya msimu huu. Kama bajeti ya msimu ujao itakuwa kama hii, ni wazi Teheran watatumia asilimia 75 ya bajeti yao katika jeshi na asilimia 25 katika mambo mengine, ikiwa watatumia fedha kama ya bajeti ya mwaka huu. Basi tuendelee kusubiri wataweka bajeti kiasi gani, nasi tutakuja kuona na tutakuja kukujuza juu ya kile ambacho wanakifanya wakati huu. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.